Our emotions.
Kwa hivyo kuhubiri na kuweza kufundisha inatakana kuweza kubadilisha hisia zetu.
It should be holy like the emotions of Christ.
Inatakana zikawe takatifu kama hisia za Kristo.
If your emotional life is transformed,
Kama hisia, maisha yako ya hisia yataweza kubadilishwa,
you cannot fight your wife.
huwezi ukampigana na mke wako, huwezi ukampiga mke wako kofi, hata kama anakukosea, wewe unaitikia na upendo.
You cannot slap your wife. Even when she wrongs you, you respond with love. That's transformation.
Huko haya ni mabadiliko.
You are going to be patient.
Unaenda kuwa mtu wa kuvumilia, wewe utakuwa mtu wa utu,
You will be kind. You look for opportunities to do her good.
wewe unatafuta nafasi ya kumtendea wema.
There is the intellectual transformation.
Kuna kubadilika kwa kiakili,
The way you reason things,
vile unavyowaza, vile unavyoamua katika kweli,
the way you decide truth, your knowledge for God increases and grows.
maarifa yako kwa Mungu yanaweza kuinuka na kukomaa.
So that when you think, you think like Jesus.
Vile unavyofikiria, unafikiria kama Yesu, ama unavyowaza, unawaza kama Yesu.
You decide right from wrong and do the right thing.
Unachagua baya kwa nzuri na unaamua kuchagua nzuri.
God is thinking through you.
Mungu anafikiria kupitia kwako.
When it comes to solve problems, you don't solve problems like your culture.
Inapokuja kutatua matatizo, unapokuja katika kusuluhisha matatizo, hausuluhishi kulingana na mila yako ama tamaduni yako.
You solve problems using the Christian worldview, Christian thinking.
Unasuluhisha shida ukitumia mawazo ya Kikristo.
Your relationships are transformed.
Mahusiano yako pia yanabadilika.
Let me tell you, no matter what they have done to you,
Wacha nikakwambie, haijalishi wamekufanyia nini, uko na uwezo wa kusamehe,
you have the capacity to forgive. You have the capacity to let go.
uko na uwezo wa kuachilia hayo mambo yakakwende.
Pastor, they have wronged you.
Mchungaji, wamekukosea,
But why do you settle in bitterness?
mbona unaisuluhisha kwa uchungu ama kwa hasira?
Pastor, why do you think you are more important than others?
Mchungaji, mbona unafikiria kwamba wewe ni wa muhimu sana kuliko watu wengine?
Pride is killing many pastors. Pride is killing many pastors.
Kiburi kinaua wachungaji wengi.
Okay, they call me bishop. That's the title, bishop. When I enter heaven, I will say, angel, I am Bishop Joseph Obrena Oka from Uganda.
Ndio watu wananiita mimi askofu. Je, nikiingia mbinguni nitasema yeye malaika, mimi ni Askofu Yusufu kutoka Uganda?
Is that what the angel will tell you?
Je, hivyo ndo malaika
That title is not in heaven.
hiyo cheo huko mbinguni hakuna.
It's not welcome Bishop Doctor. You know, it says, welcome my faithful servant.
Haisemi karibu askofu, daktari, apostle, inasema karibu, wanasema karibu mtumishi mwaminifu.
Be a servant.
Kuwa mtumishi.
Doctor Nele, I have one of our lecturers, he came to Kenya.
Ako na mkufunzi mmoja ama mwalimu mmoja huyu kule wa chuo alikuja Kenya.
He paid 4 million Uganda shillings.
Alilipa milioni 4 pesa za Uganda taslim.
And in Kenya here, they gave him a title of doctor.
Na hapa Kenya wakampea cheti cha udaktari.
So at school, when people write assignment,
Kwa hivyo kule shuleni wanapoandika yale mtihani ambao wamepewa, iwapo utakosa jina dokta pale,
if you miss the name doctor there, they deduct your marks, they deduct your marks.
anaweza kutoa marks yako.
And yet that is academic environment. That one doesn't qualify.
Na hiyo ni mahali ama tuseme ni sehemu ya dunia tu ya masomo, hiyo haisaidii chochote.
No, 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 no. In a university setting, if you have academic doctorate, that one is recognized. But this one, they just honor it, they don't recognize it in academic setting.
Unapo katika kule katika chuo unapopewa mambo ya udaktari mpaka watu wanakutambua, unatambulika.
Doctor in his name.
Kama hutaweka dokta kwa jina lake.
I was going to train pastors in Congo.
Alikuwa anaenda kuwafundisha wachungaji kule Kongo.
And the one who was connecting me is called Apostle Florentino.
Yule aliyekuwa anamuunganisha na wale wachungaji anaitwa Mtume Florentino.
I was talking with him on phone.
Alikuwa anaongea naye kwenye simu.
So now I was concluding my speech with him.
Alikuwa anamalizisha ujumbe wake kwake.
Then I said, okay, Pastor.
Akasema okay pastor.
I switched off.
Akazima simu.
After, he called me again.
Akapiga simu akaniita.
Who told you I'm pastor?
Nani alikwambia mimi ni mchungaji?
I am Apostle Florentino.
Anaitwa Apostle Mtume.
And some of you are here.
Na wengine wenu mko hapa.
You think your honor is in your title.
Unafikiria kwamba heshima yako iko kwenye cheo chako.
You have deceived yourself.
Umejidanganya.
You have deceived yourself.
Umejidanganya.
Tell your neighbor, be humble.
Ambia jirani yako nyenyekea.
Be humble.
Ambia jirani nyenyekea.
Be humble.
Nyenyekea.
Now listen.
Sikiza.
I know you are mature and you are Christ-like.
Najua kwamba umekomaa na unafanana na Kristo.
If I call you brother, you'll accept.
Nikikuita ndugu unakubali.
If I call you servant, you'll accept.
Nikikuita mtumishi unakubali.
If I call you bishop, you'll accept.
Nikikuita askofu unakubali.
But anytime I call you brother and you say, I'm not a brother, I'm an apostle, then I know you have a problem.
Wakati mwingine anapokuita ndugu na useme mimi si ndugu, mimi ni askofu, najua una shida, unatakana kukomaa.
You need to grow up. I know you are still a baby. You need to grow up.
Najua bado ni kitoto, unastahili kukomaa.
I'm stepping on somebody's shoe.
Najua kuna viatu za mtu na
But I'm doing it intentionally.
najua nakanyaga mtu viatu, lakini naifanya kwa kukusudia.
Because that pride will take you to hell.
Kwa sababu hiyo kiburi itakupeleka kuzimu.
I need to deal with it now.
Natakana nishughulikie leo ili wakufungulia milango ya mbinguni.
So that they may open for you the gates of heaven. Peter, if I have to stop that, can you give me a few minutes? I'm about to finish. Yeah. So now, anyway, it's like this. Essential elements to foster spiritual formation into Christ-likeness.
Kwa hivyo mambo ya maana ama vitu vya maana ambavyo vinatakana vikaweze kukuelekeza katika kuwa hali ya kama Kristo.
Number one, dedication to follow Christ wholeheartedly.
Ya kwanza, kujitolea kumfuata Kristo na moyo wote.
Dedication means radical and total surrender of self in response to the call of to follow Jesus.
Kujitolea inamaanisha ya kwamba ni jambo lililo kuu sana la kujikana wewe mwenyewe na kufuata mipango ya Kristo.
Luke 9:23.
Luka 9:23.
If you read it in Amplified,
Unapoisoma kwenye maandiko ya Biblia ya Amplified
it means self-denial.
inamaanisha kujikana wewe mwenyewe.
Forsaking your selfish ambition
Yaani unakana vitu vyako, unajikana hali yako.
and bearing the cross.
Na kuchukua msalaba.
Yes, Dr. Peter, we don't understand carry your cross in our time like the Jew understood it in their days when Jesus said.
Hatuelewi vile inavyosema ya kwamba ubebe msalaba wako katika vile ilivyokuwa katika lugha ya Kiyunani.
In Jesus' days or in the days of the apostle,
Katika siku za Yesu ama siku za mitume,
when they say, pick up your cross,
wanaposema ya kwamba chukua msalaba wako,
carry your cross,
beba msalaba wako, inamaanisha
it means they have taken you to the court,
wamekupeleka mahakamani,
they have passed judgment on you,
wameweza kutoa hukumu juu yako,
they are supposed to go now and kill you.
wameamua kwenda sasa kukuua.
So now you carry your cross to go to the place of crucifixion.
Unabeba msalaba wako kuelekea mahali pa kusulubiwa.
At that point, even if you have money in the bank, you cannot go back and pick it.
Katika hiyo hali, kama uko na pesa hata kwenye akaunti yako huwezi nenda ukaitoa,
Because there's already askaris going with you, leading you to the place of death.
kwa sababu tayari kuna askari ambao wanakuongoza wewe kwenda kuuawa.
That time, even if they call you
Kwa kuuawa.
At that point, even if a woman comes and sits like this, you cannot do it. Your body cannot stand. You are going to a place of death.
Hata huo wakati hata mwanamke akuje na ajikalishe mbele yako hivi, huna hisia yoyote kwa sababu kifo kinakunukia.
What is in your mind? I'm going to die.
Kile kilichoko kwenye mawazo yako, naenda kufa.
So the Bible is saying on a daily basis,
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba katika kila siku
carry your cross on a daily basis.
chukua msalaba wako kila siku, kufa kila siku.
Die daily. After their marriage, 5 years ago.
Kuna
No, 30%.
wachungaji asilimia 30 walikuwa wamelala na wanawake wengine katika wasio wake zao kwenye ndoa miaka 5 iliyopita.
Then again, another question was,
Na nikafika kwa swali lingine lilikuwa linasema,
how many of you have ever paid for sex?
wangapi wenu wamewahi usherati ama ngono?
16% of them had paid for sex.
Asilimia 16 wamewahi lipia.
It means they slept with the prostitutes.
Inamaanisha walilala na malaya ama makahaba.
But they are leaders.
Lakini ni viongozi.
They are leaders.
Ni viongozi.
You are not mature. You are still a baby.
Wewe bado hujakomaa, wewe ni mtoto. Ni wapakwa mafuta.
Grow up. Tell your neighbor, grow up.
Komaa. Ambia jirani komaa.
I will give you my testimony and then just I go.
Nitawapea ushuhuda wangu.
I'll give you my testimony and then I go.
Wacha niwapee ushuhuda wangu alafu niende.
This is too much. There's a lot to say.
Hii nayo ni ya ajabu sana, ni kubwa, natakana mpaka niseme.
When I received Jesus,
Wakati nilimpokea Kristo,
I made a covenant
niliweza kufanya agano
that I will never have sex before marriage
kwamba sitaifanya ngono mpaka nioleke na mwanamke yeyote
with anyone until I marry.
mpaka vile alivyooa.
I made a covenant with God.
Alifanya agano na Mungu.
Young men and young people who are here who are not married, make a covenant with God.
Kama kuna hapa watu na hamjaoleka, hamjaoa, alifanya agano na Mungu.
I made a covenant again. I'll never have sex with another woman except my wife.
Na pia alipooa akaweza kufanya agano kwamba hatafanya ngono na mwanamke mwingine isipokuwa mke wake.
Bishop, let me tell you, even one woman, if they give you the whole day, the whole night, you will run and leave her there.
Askofu, acha nikwambie, hata mwanamke mmoja kama hata atakupea siku yote na usiku yote, utatoroka umwacha.
Do you know there are prostitutes who sleep with 10, 15, 20 men in one day?
Unajua kwamba kuna makahaba ambao wanatumika na wanaume 20, 15 kwa siku moja.
What you need from another woman is just demonic. There is a demon in you that you need to cast out. But everything you need is in her, is in your wife.
Kila ambacho unataka kwa mwanamke mwingine sio kwamba hakiko kwa mke wako, kuna tu kapepo ndani mwako unastahili kukafukuza katoke.
There is no another one that they are fried, and there is no another one they have lela, lela, I don't know how to say it.
Hakuna kwamba kuna ile ya kupikwa kwa mafuta na ingine imechemshwa, yote ni sawa.
So I made a covenant.
Kwa hivyo alifanya agano,
And God honors covenants.
na Mungu ni Mungu wa kutii maagano.
If you are born again,